Sasa turudi katika masuala ya uchaguzi. Watumishi wa umma wanaotaka kuwania viti uchaguzini wana muda wa miezi 6 kujiuzulu kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao. Agizo hilo linafuatia uamuzi wa mahakama wa mwaka 2017 ambao uliondoa kanuni kwamba watumishi wa umma waendelee kuhudumu wanapowania uchaguzi. Akiratibu kanuni hizo zinazohitajika kabla ya uchaguzi mkuu ujao, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema tume hiyo italazimika kupunguza shughuli zake kwa ukosefu wa fedha.
Watumishi wa umma wanaotaka kuwania nyadhifa za uchaguzi sharti wajiuzulu mwezi Februari mwaka ujao, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kuandaliwa mwezi Agosti mwaka ujao. Hii inafuatia utekelezaji wa uamuzi wa mahakama ya rufani mwaka wa 2017 huko Nyeri ambao uliondolea mbali kanuni kwamba watumishi wa umma wanaweza kuwa ofisini wanapowania uchaguzi mkuu.
Let them leave, resign and go, and let other Kenyans take those positions.
Huku ikiwa imesalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alieleza imani ya kuandaa uchaguzi wenye uadilifu, akipuuzilia mbali mito ya kuandaliwa kura ya maamuzi.
We are not preparing and we have not commenced any preparations for referendum BBI. So the Commission is doing nothing about the BBI, but we all wait for the outcome of the Court of Appeal decision.
Chebukati hata hivyo alilalamika kwamba tume hiyo ina nakisi ya shilingi bilioni 14, hali inayolazimu kupunguza shughuli zao.
This amount we are asking for is actually the bare minimum, and we are urging National Treasury to provide sufficient funds so that the activities of the Commission in managing the elections are not disrupted.
Tume ya IEBC inashirikiana na taasisi za usalama kukabiliana na maovu ya kiuchaguzi, huku ikijizatiti kukamilisha kesi 71 zilizowasilishwa kwenye uchaguzi uliopita. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alitoa wito wa kuangazia mpya sheria za uchaguzi ili kuharakisha utekelezaji wa haki.
If more emphasis is also placed on the criminal aspect of election offenses, then you will probably see the incidences reduced.
Wadau kutoka sekta ya vyombo vya habari wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wahariri nchini Churchill Otieno wanahimiza kuwepo uhamasisho wa vyombo vya habari kabla ya uchaguzi. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.